Mtazamaji wa channel ya Tossy Media, karibu sana katika tafakari nyingine fupi kutoka hapa channel ambayo inakupatia miale ya tumaini, furaha na amani kupitia vipindi mbalimbali, nyimbo na mahubiri ambayo yanakufanya umfahamu Yesu na kumjua Mungu vizuri zaidi. Na leo tunaenda kuingia katika tafakari ambayo itatupeleka katika kichwa kinachosema kwa nini unanung'unika? Kwa nini unanung'unika? Na kabla hatujaanza, hebu tupate ombi. Tuombe. Baba yetu mtakatifu, tunakushukuru sana kwa kuwa unatupenda na kwa kuwa unatupatia tumaini kila siku pale tunapokuhitaji. Tuwezeshe tujifunze na fungua mioyo yetu katika jina lako Yesu Kristo. Amina. Miongoni mwa watu ambao wamewahi kupitia shida nyingi katika dunia hii, mmoja wao ni Ayubu. Katika maisha yake ya utajiri, alipokuwa ana mali nyingi, ana familia kubwa yenye furaha na amani, na wote hao wakimwamini Mungu sana, walidumu katika kumwamini Mungu sana. Lakini katika hali yao hiyo ya kupitia katika furaha na amani na kutokuwa na karaha, ilifika siku ambapo majaribu yaliwapata, na mwovu shetani aliwaletea majaribu pale ambapo alikutana na Mungu na kumwambia kwamba apewe ruhusa ya kwenda kumjaribu Ayubu, kwa sababu Mungu alidai kwamba Ayubu ni mtumishi wake na ambaye amedumu kumtumaini sana yeye, na hivyo akamruhusu shetani kwamba aende akamjaribu Ayubu na aone kama imani yake kwa Mungu ni si imani ya kweli. Katika maisha yetu sisi kama Wakristo, sisi kama wanadamu, tumekuwa tukipitia katika nyakati mbalimbali ambapo tunakutana na majaribu ambayo yanatufanya tukate tamaa na kunung'unika sana. Yawezekana hata wewe ndugu mpenzi mtazamaji, muda huu unapotazama katika channel yetu hii ya Tossy Media, unapitia shida ambazo zinakufanya kila mara unapokumbuka, kila mara unapofikiria hizo shida katika maisha yako, unasikitika na kunung'unika. Leo nahitaji kukuletea hili swala la jibu juu ya swali lako, kwa nini unanung'unika? Kwa nini unanung'unika? Ukisoma katika kitabu cha Ayubu 2 fungu la 10, neno la Mungu linasema, lakini yeye akamwambia, wewe wanena kama mmoja wa hao wanawake wapumbavu anenavyo. Je, tupate mema mkononi mwa Mungu, nasi tusipate mabaya? Mara nyingi katika maisha yetu tunapitia katika shida ambazo zinatufanya tumkane Mungu, wakati mwingine kunena maneno ya makufuru, kumsema Mungu vibaya kwamba kwa nini analeta shida kama hizi. Lakini mmoja wapo wa watu ambao walikuwa mashuhuri, wana amani, wana mali nyingi na ni matajiri wakubwa sana katika dunia hii waliowahi kutokea, yani Ayubu, aliweza kusema maneno haya pale ambapo mke wake alimletea maneno kwamba amkane Mungu kwa sababu huyu Mungu amemletea haya matatizo yote, amemletea shida hizi zote. Lakini Ayubu alimwambia maneno ambayo nimekwisha kuyasema hapo kwamba wewe wanena kama mmoja wa hao wanawake wapumbavu wanenavyo. Je, tupate mema mkononi mwa Mungu nasi tusipate mabaya? Sisi kama wanadamu hatuna budi kupitia mabaya, na tunapopitia mabaya, Mungu anahitaji atuimarishe, anahitaji atufanye tuwe imara. Fikiria kama chungu kingekuwa kikitengenezwa kwa udongo, lakini baada ya kutengenezwa kinaachwa tu, baada ya kutengenezwa kwa maji na udongo na kukauka, basi kinaachwa na kuanza kutumika. Hakika kisingekuwa imara, lakini kinapopitishwa katika moto na kuchomwa kwa nguvu, kinafanywa kuwa imara kiasi kwamba pale majaribu yatakapokuja, pale maji yatakapokuja, pale mvua itakaponyesha na kukinyeshea hicho chungu, hakika hakitaweza kutikisika, kitakuwa imara sana. Vivyo hivyo sisi kama wanadamu hatuna budi kupitia shida na majaribu kama hayo, lakini tunapopitia hayo tusinung'unike, tusinung'unike kwa sababu Mungu yupo katika kutujaribu. Natamani tusome fungu lingine hapa.
Katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 10 fungu la 13, neno la Mungu linasema, jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu mwaminifu ambaye hatawaacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na malango ya kutokea ili muweze kustahimili. Haleluya. Ndugu mpenzi mtazamaji unayenitazama sasa, unapopitia katika shida, unapopitia katika huzuni, unapopitia katika nyakati ambazo hata ndugu zako wa karibu wanakusaliti, usinung'unike, usilie, usihuzunike. Mungu yupo katika kukujaribu. Hajakuletea jaribu ambalo litakuwa zaidi ya uwezo wako. Yupo kukufanya uwe imara, yupo kukufanya uweze kuyashinda majaribu. Hakika Mungu yupo kukusaidia. Hivyo ndugu mpenzi mtazamaji, nyakati ambapo shida zinakuja maishani mwako, usinung'unike. Mungu yupo kukufanya kuwa imara. Lakini jambo moja ninahitaji kukueleza wakati huu kwamba unapopitia yote haya usinung'unike. Mungu yupo nawe, anakuona, anakutazama. Katika shida zote mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako. Ni wito wangu kwako kwamba usinung'unike tena. Kwa nini unanung'unika? Kwa nini unasikitika? Kwa nini unaona kama wewe ndiye uliyeonewa kuliko watu wote hapa duniani? Usiwe katika kundi hilo. Wewe dumu kumwamini Mungu. Unapoona majaribu yanakuja, dumu kuwa imara, naye Mungu atayanyosha mapito yako. Mungu akubariki sana mpaka wakati mwingine. Ulikuwa nami Baraka Tossy. Basi tuombe. Baba yetu mtakatifu, tupo nasi, tupo hapa, tumekuja kukusikia. Tumesikia kwamba hauhitaji tunung'unike, tunahitaji utusafishe, utuwezeshe tuwe imara. Pale majaribu yanapokuja, tuimarishe, tufanye tuwe imara, tuwe imara, tudumu kukutumaini wewe. Tunaamini utakuwa pamoja nasi katika jina lako Yesu Kristo. Amina. Mungu akubariki sana ndugu mpenzi mtazamaji. Endelea kufuatilia vipindi vyetu hivi kutoka hapa Tossy Media Channel. Asante.